Amina Kasheba ni mwandishi kutoka gazeti la Uhuru na maswali mawili. Moja kwa StarTimes David Malisa. Tunaona mara nyingi StarTimes mna promote sana michezo, sana sana soka, lakini kwenye ndondi mnaingia na kutoka. Je, kwa sasa hivi mtakuwa mnaendeleza mara kwa mara kusponsor ndondi? Lakini swali langu nyingine kwa waandaaji wa boxing fighting. Tumeona hapa wadhamini wako wengi na kilio cha mabondia wengi ni kuwa mabalozi wa kampuni, kwa mfano labda Igabeti Ushinde, Kiganjani, Super Commando. Je, tuna mabondia wengi ambao wanaocheza katika hii fight. Kuna ndugu yangu Abdalla Ubaya ni bingwa wa WBC. Kuna ndugu yangu Felishi Mashauri alifanya vizuri, ana mkanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hamuoni haja nyinyi kama waandaaji kuwahamasisha hao masponsa kuwapa ubalozi ili baada ya kumaliza fighting wawe wanaweza kupata fedha kupitia huu ubalozi ambao wanaopata? Asanteni.
Okay, yalikuwa ni maswali mawili. Swali la kwanza, the first question was to StarTimes. The question was very direct. They've seen a lot of boxing on StarTimes, but it's usually not consistent. It's usually on and off. Are you assuring us, StarTimes, that we'll be seeing more of boxing and you'll be much more committed to boxing rather than what you do have at the moment, which is, according to her, inconsistent, in and out?
Asante sana kwa swali lako zuri. Kwanza kabisa naomba nikuhakikishie the partnership ambayo tunayo between BFC na sisi ni partnership ya kudumu. Kwa hiyo tunasema kwamba this is like a marriage, a Christian marriage. So, kwa hiyo hii ni ndoa. Kwa hiyo walichokisema BFC ndio hicho hapa sisi tumeanza hii, huu ni mwanzo tu, lakini tutaendelea kudhamini na kupromoti ngumi tukishirikiana na ndugu zetu partners ambao ni BFC kwa kuangalia hii ni mwanzo, lakini niwadokeze tu kuna boksi zingine kama tatu mfululizo zinakuja tukishirikiana na ndugu zetu. Kwa hiyo hili ni jambo niwahakikishie kwamba huu ni mwanzo, hatutaishia hapo. StarTimes tumekwambia kaa.